Ningepata pengine cheo kilichoko juu zaidi ya pale, ningeweza kuyafanya. Kuna vitu unatamani kuvifanya lakini unakuwa huwezi kuvifanya kulingana na nguvu yako ilivyo, lakini hata ukishawishi kwenye vikao pengine nguvu yako inakuwa ni ndogo.
Kwa aina ya siasa za Afrika hivi vitu havikosi, hasa nyakati za uchaguzi. Hii ilikuwa inahatarisha uhai wangu hususan kwenye nyakati, kwenye harakati zako hizi za kisiasa.
Brother, walitukimbiza kiasi ambacho siwezi kusahau, na namshukuru Mungu, mimi nilikuwa na mbio kuliko Kaniki ambaye ni mwenyekiti, lakini mimi nilikuwa nikimsubiria, nilikuwa nikipewa taarifa na wapangaji wenzangu pale nilipokuwa napanga kwamba bwana, hapa kuna watu wanalala getini wakikusubiria, yani watu hawakatiki kwenye haya mazingira.
Oh, yeah. Kila mwanasiasa na mganga wake. Wewe katika harakati zako za kisiasa umefanya
Ninachoamini, every person can do what another man do. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya kile ambacho mwingine ana uwezo wa kufanya, inategemeana na timing.
anakifanya. Silaha yako kubwa ama mtaji wako mkubwa ambao unavimba nao ama unatamba nao katika harakati zako za kisiasa ni nini?
Yawezekana asiwe mimi brother, yani sio mpaka niwe mimi diwani, lakini natamani kiongozi ambaye tutampata au viongozi ambao tunawapata wawe ni viongozi wanaofikika katika jamii.
Hiyo sifa ukisema kwa wananchi wanafikiri kwamba wakupe wewe nafasi.
Naweza nikasema jamii kwa sasa haihitaji kiongozi, lakini inahitaji kiongozi mwenye maono na mwenye uelewa mpana wa kufanya mambo.
Kama mtu angekuwa anakuita champion leo, wewe ungependa kuite champion kwa kitu gani?
Baadaye walipiga viongozi wengi sana sana, wakaniomba tukutane tuzungumze. Mimi majibu niliyowapa nilisema, ili mimi nikutane na nyinyi ni dampo kufanya nini? Kuondoka. Tofauti na hapo sina namna naweza nikazungumza na nyinyi. Na wakaniomba nifute zile posti mtandaoni, lakini sikufanya hivyo.
Unaamini katika timu? Kwa sababu hivi vyama vya siasa vimekuwa, picha ambayo imekuwa ikionekana ni kwamba kuna kama pande hivi, upande mmoja dhidi ya upande mwingine.
Na pengine niseme kitu ambacho kilifanya ni ukose udiwani wa Rwamishenye pia ni kutokuwa katika timu.
Mtazamaji unayetufuatilia katika mwendelezo wa mazungumzo yetu, leo tumepata bahati ya kuwa na champion, naweza nikasema kijana kwenye masuala ya siasa kata ya Rwamishenye. Si mwingine ni Imani Sudi Hussein. Huyu ni katibu wa UVCCM kata ya Rwamishenye na ni kijana ambaye mara kadhaa amekuwa akifanya majaribio ya kutaka kushika nyadhifa kubwa za uongozi katika chama, lakini pia kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi. Yeye bado hajakata tamaa, ana imani kwamba iko siku atakuwa mwakilishi wa wananchi na katika nafasi ambayo yeye anaifikiria. Mimi ni Amos Muzee, karibu sana utufuatilie kwenye mazungumzo yetu. Bwana Imani, karibu sana kwenye kiti cha machampion.
Asante sana ndugu mwandishi, asante sana.
Yeah. Ukisikia neno champion na ukapata bahati ya kama mtu angekuwa anakuita champion leo, wewe ungependa kuite champion kwa kitu gani labda ambacho umekifanya kwenye maisha yako ambacho kinaweza kikupa huo utambulisho?
Ukisikia neno champion mara nyingi ni watu ambao wanakuwa na vitu ambavyo ni vikubwa walivyovifanya huko nyuma, na pengine mimi naweza nikasema katika keria yangu ya siasa naweza nikawa champion katika upande wa kuwa influence vijana katika mambo ya kisiasa. Yaani kitu pekee ambacho najivunia ni kuwa influence vijana wengi waweze kuamini katika siasa, kwa sababu tulipotoka na tulipo na tunakoelekea, wapo vijana wengi nyuma wanaona kwamba baadhi ya mambo yanawezekana katika siasa.
Tumekuwa tukikuona kwenye harakati za kisiasa na kwa vipindi tofauti tofauti umekuwa katika vinyang'anyiro, tumekushuhudia katika vinyang'anyiro.
Ndio.
Utupe kidogo historia yako ya siasa, ulianza lini tamaa ya kuingia kwenye siasa?
Asante bwana. Mimi naweza nikasema katika siasa toka nikiwa mdogo, baba yangu Mzee Nuru Ismaili alikuwa ni balozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kipindi kile mabalozi walikuwa na nguvu sana kaka. Kipindi kile Chama kilikuwa bado kina nguvu, mabalozi walikuwa bado wana nguvu kubwa katika jamii. Kwa hiyo nilikuwa naangalia the way anavyoongoza kwenye vikao, naenda naye, nashuhudia namna watu wanavyomfuata kuomba ushauri na nini. Kwa hiyo nikakuwa katika muktadha huo wa kupenda siasa. Lakini naweza nikasema ni kitu ambacho kiko kwenye damu kwa sababu since niko shule nimekuwa kiongozi primary, lakini nimemaliza Rwemishasha A nikiwa kaka mkuu pale. Lakini pia hata sekondari niliposomea nimemaliza nikiwa environmental prefect pale.
Kiongozi wa mazingira.
Kiongozi wa mazingira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda nikiwa kama mdogo. Lakini katika muktadha wa siasa naweza nikasema mwaka 2017 mimi namaliza sekondari. Ndo niliamua rasmi kuingia katika mchakato wa kisiasa. Kwa hiyo 2017 nikapata bahati ya kugombea na nikawa mwenyekiti wa vijana wa tawi la National Housing kwenye kata ya Rwamishenye. Kwa hiyo harakati za kisiasa zikaanzia pale. Kwa hiyo kipindi nikiwa mwenyekiti tulikuwa tuna viongozi ambao wako juu yetu kwa maana ya kata, lakini kuendelea wilaya mpaka kitaifa. Yakawepo mambo mengi ambayo niliona ningepata pengine cheo kilichoko juu zaidi ya pale ningeweza kuyafanya, kwa sababu kipindi kile ilikuwa power ni ndogo. Ukiwa mwenyekiti wa tawi maana yako power ni ndogo, unaishia tu kwenye tawi. Kuna vitu unatamani kuvifanya lakini unakuwa huwezi kuvifanya kulingana na nguvu yako ilivyo. Lakini hata ukishawishi kwenye vikao pengine nguvu yako inakuwa ni ndogo kushawishi viongozi walioko juu yako waweze kufanya hivyo vitu.
Sahihi.
Kwa hiyo mwaka 2022 nikagombea ukatibu wa vijana wa kata. Na niligombea ukatibu kwa sababu naamini katibu ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za umoja wa vijana. Lakini katibu ndo injini ya jumuiya. Na kitu pekee kilichonifanya mimi niweze kugombea au kitu nilichoadimaya mimi kilichoniadimaya mpaka nikagombea hiyo nafasi ni kwa sababu kwenye kata ya Rwamishenye Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinafahamika sana. Lakini out of wana CCM, UVCCM ilikuwa itambuliki. Sijui kama umenielewa vizuri hapo. Yaani nje ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukizungumzia jamii, ilikuwa haijui kama kuna kitu kinaitwa UVCCM.
UVCCM.
Lakini CCM ilikuwa inajulikana. Yaani ni kitu ambacho kinajulikana sana. Kwa hiyo nikatamani sana, na ilikuwa ni ndoto yangu kwamba siku moja umoja wa vijana ufahamike kwa watu, wananchi wajue kitu kinaitwa UVCCM. Wananchi watoe heshima inayostahili kwa viongozi wa umoja wa vijana. Kwa hiyo kwenye kata yetu ya Rwamishenye UVCCM ilikuwa itambuliki. Kwa hiyo sasa mwaka 2022 namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa miongoni mwa watu ambao waligombea ukatibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na niligombea na ndugu yangu mmoja anaitwa Edison Tofira Musa, ambapo mimi sikuwa maarufu kama yeye, lakini sikuwa na uwezo kama yeye, lakini namshukuru Mungu nilipata kura 33 na yeye alipata kura 3. Kwa hiyo mimi nikawa katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Rwamishenye.
Oh, yeah.
Lakini kwa upeo wangu na uelewa wangu nilitambua kwamba mwenzangu na yeye kugombea pengine kuna kitu alichokuwa nacho ndani ya moyo wake. Alitamani akiplace, akilete kwenye vijana, akilete kwenye jamii ili watu waweze kukitambua. Kwa hiyo baada ya kuwa katibu wa Umoja wa Vijana nikalishawishi baraza la vijana la kata tumteue Edison aweze kuwa katibu wa vijana wa tawi la National Housing.
Oh, yeah.
Kwa sababu niliamini pengine naye ana mchango wa mawazo mkubwa ambao alikuwa nao.
Yeah.
Na namshukuru Mungu baraza likanikubalia tukamteua, kwa sababu katibu wa kuwepo wa vijana wa tawi alipata changamoto akajiuzuru. Kwa hiyo tukamteua Edi akawa katibu wa vijana wa tawi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tukawa tunakutana kwenye baraza, ananipa mawazo aliyokuwa nayo na mimi naweka ya kwangu, kujumlisha na wajumbe wa baraza, tunafanya kitu kikubwa. Na namshukuru Mungu mpaka sasa ninapozungumza naweza nikasema jumuiya ya vijana ni jumuiya maarufu Rwamishenye kuliko chama, lakini pia hata wilaya ya Bukoba mjini ukitaja Rwamishenye inajulikana sana. Yaani ni jumuiya ambayo haijaishiwa matukio. Ni jumuiya ambayo imejidadavua katika jamii. Na ukiangalia katika uongozi wangu mimi nimejikita sana katika jamii kwa sababu naamini katika siasa za matendo kuliko maneno.
Siasa yetu, aina ya siasa ya Afrika ina namna yake.
Ndio.
Inahitaji uwe na nguvu fulani.
kama mtaji. Mwingine nguvu yake katika siasa inaweza kuwa ni pesa, kwa maana ya kwamba yeye anatumia pesa sana kupata nafasi. Wewe silaha yako kubwa ama mtaji wako mkubwa ambao unavimba nao ama unatamba nao katika harakati zako za kisiasa ni nini?
Ndugu mtangazaji, what I believe, mimi ninachoamini ni namna unavyojiweka wewe. Ni kweli wapo majianti wakubwa wenye fedha. Nitakupa mfano halisi. Mwaka 2025 mimi nimegombea udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yangu ya Rwamishenye. Lakini before that naweza nikazungumza kwamba ni lazima tuwe vijana ambao tumejiandaa katika kila sekta. Uwe ni kijana ambaye umejidadavua. Sio kila kijana ana sifa ya kuwa kiongozi. Hapana. Lakini wewe umejiwekaje na jamii husika? Umejitofautisha vipi na watu wengine ili wewe uonekane unafaa kuwa katika sehemu fulani. Mimi naweza nikasema kitu kikubwa ni namna unavyoitumikia jamii na unavyoishi nayo. Hiyo ndo silaha yangu kubwa. Ukimwangalia Imani huyu unayezungumza naye, kaka, mimi sina fedha, sina pesa kabisa.
Kwa mtaji wako mkubwa ni watu.
Ni watu. Yaani chini kule kwenye grassroots umetengenezaje mazingira, unaishi vipi na watu katika jamii, jamii inakuchukuliaje wewe, unashiriki vipi majambo yao kule chini kule, unashiriki vipi na watu katika jamii, katika majambo yao, unakuwaje msaada katika jamii. Hilo ndo jambo ambalo mimi nadhani watu wengi wanaliangalia. Unaweza ukawa na fedha, ukawa na rasilimali kubwa, lakini usifanikiwe katika siasa. Kwa sababu siasa ni uwanda mpana sana, yapo mambo mengi sana ambayo yanaangaliwa. Kuna mambo ya kikatiba, kuna mambo ya kikanuni, lakini kuna mambo ya wewe mwenyewe unavyojishepu katika jamii husika ambayo unatokea.
Unaamini katika uchawi ili uweze kupata nafasi kwenye siasa? Maana ni stori ambazo ziko mtaani kwamba kila mwanasiasa na mganga wake. Wewe katika harakati zako za kisiasa umewahi kufanya majaribio ya kuwa na power bank kutoka kwa mganga?
Mimi kitu ninachokiamini binafsi, namwamini sana Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu gani ninasema namwamini Mwenyezi Mungu? Nimetoka kwenye familia ambayo ni duni sana, familia ambayo hata kula ilikuwa ni changamoto, familia ambayo nimesoma kwa shida sana. Yani watu wanaonifahamu pale Rwamishenye wanajua kaka, mimi mpaka viatu nimenunuliwa na watu. Jamii, yani jamii ikaona una uwezo wa kusoma, una uwezo wa kufanya nini. Mimi nimesoma sekondari, nimemaliza sekondari kwa huruma ya mkuu wa shule anaitwa Kashamba. Ni headmaster wa shule moja inaitwa Nyairigamba Secondary School. Ni mtu ambaye alinionea mimi huruma mpaka kulipa karo pale ilikuwa ni changamoto. Akasema sasa tunaona namna unavyopambana, naiona nidhamu yako, naona namna unavyowiwa kuwa mtu fulani, mimi na kusamee, malizia kidato cha 4. Otherwise nisingemaliza shule. Kwa hiyo nikisema katika uchawi ni kitu ambacho siwezi kukubaliana nacho, kwa sababu mpaka hapa tulipofika ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Yani ni namna ambavyo Mungu yeye anabariki watu wake na ana uwezo wa kuwashepu wawe watu fulani. Kwao ninaamini sana kupitia Mungu, na naamini siku moja Mwenyezi Mungu atabariki ndoto zangu nifike pale ninapotamani kuwa.
Mwaka jana uliingia katika kinyang'anyiro cha kutafuta tiketi ya kuwawakilisha wananchi wa kata ya Rwamishenye kupitia Chama cha Mapinduzi. Nataka nijue msukumo ambao ulikusukuma wewe kwa umri wako, kwa sababu katika nafasi hiyo kuna watu ambao tunaweza tukasema ni makamange ambao pengine jamii ya Rwamishenye ilikuwa inawaona labda kwamba wanafaa kwa umri wao, labda na hadhi yao. Lakini wewe kwa umri wako kama kijana, ni kitu gani ambacho kilikusukuma uweze kuingia kwenye hiyo nafasi?
Mojawapo ya vitu vikubwa, nilitaka kuiaminisha jamii na kuionyesha kwamba sisi vijana tunaweza. Yaani ile dhana ya vijana ni viongozi wa leo na kesho ihamie katika uhalisia kwamba kweli sisi vijana ni viongozi, tuna uwezo wa kuongoza. Labda nikupe ka historia kadogo. Mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi niliwaambia vijana wangu gombeeni katika nafasi za kuwakilisha serikali za mitaa. Watu wakaniambia, katibu, kweli tutaweza? Nikamwambia kwani wanaoweza wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Lakini ni vijana ambao nilikuwa nawaamini na ni vijana ambao Walikuwa wanaonyesha kwamba kweli wana uhitaji wa kuwa viongozi. Na namshukuru Mungu waligombea vijana watatu kwenye kata yangu, lakini kati ya watatu wawili walipata. Mmoja anaitwa Badru Hassani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Kamizirente, mwingine anaitwa Anita Protazi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa National Housing. Kwa hiyo tulivyoishi katika jamii, mimi nilitaka niwe mfano halisi wa vijana. Yaani sio kusema mimi tunaenda vitani tunatanguliza askari, nendeni mbele sisi tunabaki nyuma. Hapana. Kwa hiyo nilitamani mimi pia niwe mfano halisi wa vijana wengi, niwafungue njia, niwaonyeshe kwamba sisi vijana tuna uwezo, sisi vijana tunaweza kuongoza, sisi vijana. Yaani ile dhana ya kwamba hivi ni vya mtu fulani, hiyo dhana iondoke. Yaani ebibia fulani. Waya wanapenda kusema inyebiche ebibia nanka. Hilo ni jambo ambalo sisi kama vijana lazima hizo fikra potovu tuweze kuziondoa. Kwa sababu ninachoamini, every person can do what another man do. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya kile ambacho mwingine ana uwezo wa kufanya. Inategemeana na timing, inategemeana na kipawa ulichonacho, lakini na namna ambavyo una uwezo wa kulifanya lile jambo. Kwa hiyo na kitu pekee ambacho naamini, determination plus effort is equal to success. Kwa hiyo na mimi nilijipima nikaona hapa nafaa, lakini vipo vitu vikubwa ambavyo vilinisukuma mimi niweze kugombea udiwani ndani ya kata ya Rwamishenye. Yapo mambo ambayo yaliniumiza binafsi kama kijana, lakini kama kiongozi anayependa maendeleo ya watu, yakanisukuma, yakanipa msukumo wa kusema kwamba nikiwa diwani na uwezo wa kufanya 1, 2, 3. Sio kusema aliyopo hakufanya, hapana. Pengine nikaona na uwezo wa kuboresha zaidi, kufanya jambo kubwa zaidi, pengine ya lile alilolifanya yeye ama alilotamani kulifanya yeye. Kwa hiyo hicho kitu kwanza kilinipa imani mimi binafsi. Lakini pili, watu niliokuwa nikiwaongoza katika eneo lile, jamii niliyokuwa naishi nayo katika eneo lile, ilikuwa mara kwa mara ikiniona na kuniambia, bwana, tunaona una uwezo wa kutusaidia sehemu fulani, lakini ambayo ni malengo ambayo tayari mimi image yake nishaitengeneza kwenye kichwa changu. Kwa hiyo mambo hayo yalinisukuma mimi niweze kugombea udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndo chama changu ndani ya kata ya Rwamishenye, kwa sababu yapo mambo mengi Rwamishenye ukiyatazama unaona kama namna fulani yanapwaya. Kwa hiyo mimi kama kijana niliamini labda jamii inahitaji nguvu mpya, kasi mpya, fikra mpya ili iweze kuleta maendeleo chanya ndani ya jamii yetu.
Unafikiri una sifa gani kubwa ambayo inakutofautisha wewe na wale wagombea ambao ulishiriki nao kwenye uchaguzi mwaka uliopita, lakini pia inakutofautisha wewe na kiongozi mwakilishi wa wananchi ambaye yupo hivi sasa, ambayo hiyo sifa ukisema kwa wananchi wanafikiri kwamba wakupe wewe nafasi?
Kaka, kwanza sisi tuligombea watu watatu kwenye kata. Aliyopo mzee wangu, lakini mimi na dada mmoja ambaye huyo dada kitu pekee ambacho najivunia pia alitoka kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa hiyo vijana pale tulikuwa wawili, lakini washindani wakubwa tulikuwa watu wawili, mimi pamoja na mzee wangu. Lakini tofauti kubwa ambayo mimi Namaanisha diwani wa kata ya Rwamishenye, mzee wetu Swedi Juma Kagasheki.
Ukisema mzee wako unamaanisha? Diwani Swedi.
Nikisema kitu kikubwa ambacho mimi kinanitofautisha na kiongozi aliyopo, mimi nadhani ni fikra chanya na namna ya kutenda vitu. Naweza nikasema jamii kwa sasa haihitaji kiongozi, lakini inahitaji kiongozi mwenye maono na mwenye uelewa mpana wa kufanya mambo. Naweza nikakupa mfano kwamba yapo mambo ambayo mimi Rwamishenye pale kabla sijagombea nimeforce yakawezekana na yakafanyika. Mojawapo ya jambo ambalo lilinipa changamoto kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nililifanya, ni kuondoa dampo la Rwamishenye ambalo lilikuwa ni gumzo kubwa sana pale. Na tulipiga kelele sana kwenye vikao ikashindikana, lakini kwa sababu mimi ni kijana ambaye nina maono, ni kijana ambaye pengine nimesoma kwa kiwango changu nilichonacho cha elimu, lakini kwa namna ninavyotafakari mambo na kuona mambo yaweze kwenda, nilijenga hoja ambazo kwa namna yake mimi niliziona na nikaziweka sehemu ambayo kwa namna yake zilisababisha lile dampo la Rwamishenye kuondoka.
Na labda nisimulie kidogo hapo, hilo ni jambo ambalo siwezi kusahau katika historia ya maisha yangu, kwa sababu ni jambo ambalo lilinipa changamoto kubwa sana. Nilishauri kwenye vikao ikashindikana, nikazungumza na mwenyekiti wangu wa mtaa ikashindikana, nikashauri kwa mtendaji ikashindikana. Mwisho wa siku the only option niliyokuwa nayo ni kupiga picha lile dampo, nikaandika fakti zangu ambazo nilijua mimi nikiziandika hizi zinaweza kusababisha hili dampo kuondoka, na nikapress katika mitandao yote ya kijamii na nikatagi viongozi wote wakubwa. Lakini viongozi pia wao walipofika eneo la tukio waliona ni kweli, kwa sababu mojawapo ya point kubwa niliyokuwa nikipambania pale, lile dampo lilipokuwa lilikuwa katikati ya shule ya primary ya Rwemishesha A, lakini hapa kulikuwa kuna kituo cha watoto wadogo cha kufundishia watoto wadogo zile kindergarten, kinaitwa Umoja. Lakini pembeni yake kuna ofisi ya Chama cha Mapinduzi, lakini ofisi ya serikali ya mtaa, na pembeni kuna machinjio ya manispaa. Na dampo lile lilikuwa ni very dangerous brother, kwa sababu dampo kama unavyolijua dampo, maji taka yanayotoka pale na nini, kwa hiyo ilikuwa ni hatari kubwa kwa vijana wetu wadogo ambao bado hawajajua namna bora ya kujikinga na vitu hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumepambania hilo jambo, mwisho wa siku limeondoka, japokuwa liliniumiza kwa kiasi chake, kwa sababu nakumbuka mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba hapa. Sikupokea simu yake. Alipiga mstahiki meya, alikuwa ni Kingi Rumanyika. Kipindi hicho pia sikupokea simu. Baadaye walipiga viongozi wengi sana sana, wakaniomba tukutane tuzungumze. Mimi majibu niliyowapa nilisema ili mimi nikutane na nyinyi ni dampo kufanya nini? Kuondoka. Tofauti na hapo sina namna naweza nikazungumza na nyinyi. Na wakaniomba nifute zile posti mtandaoni, lakini sikufanya hivyo kwa sababu tunahitaji vijana wenye ujasiri, vijana wenye udhubutu, vijana ambao wana uwezo wa kusimamia jambo na likafanikiwa.
Likafanikiwa.
Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo machache ambayo tuliyafanya pale Rwamishenye. Yapo mengi na makubwa.
Kwa hiyo kwa kifupi, kwa maelezo ambayo umetoa ni kwamba wewe tofauti yako na wengine ni kwamba unaendeshwa na matokeo, sio michakato.
Yeah. Hiyo ndo point ya msingi ambayo tunaweza tukazungumza kwamba mimi naamini katika, ndio maana mwanzoni nilisema mimi naamini katika siasa za matendo, sio maneno.
Sio maneno.
Yaani tukiamua tuweke soko hapa na tukaona hili soko lina manufaa kwa wananchi na lina uwezekano, tufanye.
Tufanye.
Tusisubiri serikali tufanyie. Tuna uwezo sisi viongozi. Mara nyingi sifa ya kiongozi pia ni kukubalika kwenye jamii yake. Yaani ndugu mtangazaji, mimi leo nikienda Rwamishenye nikasema tunahitaji kujenga soko katika eneo hili, tukatafuta wadau. Tunao wadau wengi sana ambao na ni wafanyabiashara wakubwa ambao wameinvest kwenye kata yetu ya Rwamishenye. Mimi niwe mfano sasa bwana, mimi nina 500,000 hii hapa. Sasa naomba mfanyabiashara fulani nichangie, tulete watu waweze kutuchangia na tuweze kufanya jambo. Wakati huo serikali inakuja kutuboreshea miundombinu rafiki, sisi tayari tu tushaanza na waone na waamini katika kile ambacho tumekifanya. Mimi ni mtu wa design hiyo.
Kitu gani ambacho kilifanywa? Si unajua chama kinakuwa na michakato yake na nini. Ni kitu gani ambacho pamoja na kwamba jina lako alikupata nafasi ya kuwakilisha wananchi, lakini wewe unasema mpaka leo unasema hapa kama chama tulifanya vizuri sana, lakini wakati huo pia kitu ambacho unafikiri kama chama hapa tusirudie, kwa maoni yako?
Kwanza mimi nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu kipindi mimi navuta fomu ya kugombea udiwani kwenye kata yangu, watu wengi walidhani jina langu pengine lingekatwa. Lakini nashukuru sana kwamba jina lilikuja kwa sababu nilikuwa nina vigezo vya kuwa miongoni mwa wagombea ndani ya kata ya Rwamishenye. Kwa hiyo vigezo vilifuatwa, kanuni, vikao vilikaa, na mwisho wa siku mpaka jina likafanya nini? Likarudi. Najivunia sana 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 katika hilo, kwa sababu mambo yaliyofanywa yalikuwa ya haki na uwazi. Lakini kitu kingine ambacho najivunia, kura zilihesabiwa kwa haki na uwazi. Kura zilihesabiwa kwa haki na uwazi. Kwa hiyo kila mmoja alipata kile alichokistahili.
Unakubali kwamba hazikutosha.
Na nimshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu mchakato wa ndani ya chama ndo mchakato mgumu kuliko hata huku nje. Kwa hiyo ndani ya chama namshukuru sana Mungu na nakishukuru chama kwa sababu utaratibu ulifuatwa kama ambavyo kanuni na taratibu zetu zilivyo. Lakini wakati mwingine mimi kwa maono yangu na kwa ushauri wangu kama nakishauri chama, mimi nadhani tungetafuta namna ya kuweka limitation ya viongozi.
Yaani kwa maana ya muda ama idadi.
Muda, kwa maana ya muda kwamba, lakini pia kuna vitu viwili ambavyo mimi navitafakari. Sasa ni kwa uelewa wangu. Kwanza tungeweka limitation ya muda kwamba bwana Imani utaongoza kata ya Rwamishenye kwa muda wa miaka 10. Kwa sababu gani nalizungumzia hili? Tunahitaji fikra mpya brother. Lakini generation inakuwa kwa kasi. Yaani tukizungumzia generation ya wazee wetu na ya sasa iliyopo ni vitu viwili tofauti. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana ni wengi katika taifa hili. Lakini sisi fikra zetu sisi kama vijana zinakuwa ziko kasi zaidi, uwezo wetu wa kufikiria ni mkubwa sana pengine kuliko wazee wetu, lakini na uwezo wa kuyatambua majambo ni mkubwa sana. Na sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana, ambayo ukiangalia matumizi ya teknolojia yanatumika kwa vijana. Kwa hiyo mimi naamini, what I believe, tukipata viongozi ambao wanaendana na generation iliyopo, ni rahisi sana kufikika katika jamii. Mfano sasa hivi mimi ukiniambia nitoke hapa nakimbia niende Rwamishenye, naweza nikatumia labda dakika 15. Lakini ukimwambia mzee wetu au mzee wangu au mzee wako aende Rwamishenye, anaweza akatumia masaa 3 mpaka 4. Si ndio? Kwa hiyo tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kukimbia kuifikia jamii, mtu mwenye uwezo wa kusikiliza watu, mtu mwenye uwezo ambaye ana uwezo wa kuchanganua vitu kwa wepesi na uharaka zaidi na akaleta majibu. Kwa hiyo mimi naamini mtu anapopewa limitation ya muda kwamba utaongoza ndani ya miaka fulani, ndani ya miaka fulani, hiyo pia inaweza ikatusaidia kuondoa watu ambao wameshajiona wao ni wao katika utawala. Yaani kuna mtu akiamua wewe ulali ulali, akiamua wewe uli uli, kwa sababu tu amekuwa kiongozi wa muda mrefu, ameongoza kwa mazoea mpaka imefika muda ana uwezo wa kutoa kauli sehemu yoyote muda wowote, na pengine ukakuta kitu kama hicho.
Kwa muda mrefu,
Kwa hiyo tukiondoa vitu kama hivyo, lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nawaza mimi kwenye kichwa changu, pengine ungetengenezwa utaratibu wa kikatiba wa kwamba sisi kama Tanzania, sisi kama Rwamishenye, sisi kama Bukoba mjini, kwa sasa tunahitaji nini? Mbaya zaidi ni kwamba kila kiongozi anayeongoza anakuwa na fikra zake, na maono yake.
vitu vyake,
Yaani mimi leo mfano nikiwa diwani nitasema kipaumbele changu Rwamishenye ni soko la kisasa, si ndio? Kipaumbele changu labda pale Rwamishenye ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa wajasiriamali. Kipaumbele changu kama Rwamishenye ni kutengeneza miundombinu ambayo itawafanya wananchi wangu waweze kufika sehemu kwa uharaka zaidi, si ndio? Lakini tungekuwa tuna kitu ambacho kinasema kwenye hii miaka 5 tunahitaji stendi, na stendi ikajengwa. Mwaka unaokuja mtu mwingine akaja na maono kwamba labda sasa kwa namna tunavyoiona Bukoba mjini inahitaji shule, inahitaji hospitali, ndani ya miaka ile 5 fixed vile vitu vikatekelezeka. Mimi nafikiri hilo pia ni jambo ambalo linaweza likawa jema zaidi la kushawishi, kupushi maendeleo, kwa sababu yawezekana brother, wewe ukaja leo unawaza sisi tuwe na shule, kumbe jamii haihitaji shule. Jamii inahitaji hospitali. Ukaja na wazo la hospitali, kumbe jamii haihitaji hospitali kwa sasa, inahitaji soko zuri la kisasa. Lakini na kitu kingine, mimi ni washauri viongozi walioko madarakani wa chama changu wasikilize jamii inataka nini. Yaani kiongozi asiwe ndio mwenye mamlaka ya mwisho ya kuzungumza, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa wananchi.
ya kuamua,
Brother, wewe umeajiriwa na wananchi. Si kama unanielewa. Wewe umeajiriwa na wananchi, ndio maana wewe ni mwakilishi wao. Kwa hiyo hata katika maamuzi, na ili pengine nilizungumze wazi hapa kwamba kuna baadhi ya miradi inakuja kwenye makata, ukimuuliza mwananchi hapa inajengwa nini, hajui. Ukimuuliza mwananchi huu ni mradi gani, hajui. Kwa sababu kiongozi hajawashirikisha katika kile kinachofanyika kwenye kata yake. Yaani kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao wanapopata miradi ya kimaendeleo ya kimkakati inayoendelea kwenye kata, waitishe mikutano ya hadhara, wawaambie wananchi, jamani, ndugu wananchi, hapa kwenye kata yetu mfano ya Rwamishenye kutajengwa kitu fulani, si ndio? Kitagharimu kiasi fulani. Impact yake katika jamii ni nini? Impact yake itakuwa ni hii na hii na hii. Lakini kingine ambacho hiki nikizungumze, tunahitaji ile miradi Iwanufaishe pia wakazi wanaokaa kwenye kata husika brother.
Eneo husika, yeah.
Yaani leo hii unaletwa mradi wa kimkakati, basi tuwaone vijana wa kata ya Rwamishenye wakishiriki katika kuchimba misingi ambayo haihitaji elimu brother, pale hapahitaji elimu. Kwa hiyo vijana kwenye kata, mfano nizungumze hili, kwenye kata kuna vijana wale ni vibarua, kuna vijana ambao ni mafundi. Si kama unanipata vizuri. Kwa hiyo tunahitaji ile miradi ya kimaendeleo inapokuja kwenye kata, basi wale wanakata wawe wanufaika wa kwanza katika miradi ile. Tuna mamantilie pale wakashike tenda, wapikie wale watu, waingize income, si ndio?
Yeah.
Wakwamue familia zao. Wale mafundi na vibarua washiriki pale katika ujenzi, wapate 100 200 ambazo zitakwamua familia zao.
Yeah.
Kesho na kesho kutwa kiongozi utazidi kubalika kwenye ile jamii, utazidi kukubalika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi yangu katika hilo ni hayo.
Sahi. Unaamini katika timu? Kwa sababu hivi vyama vya siasa vimekuwa, picha ambayo imekuwa ikionekana ni kwamba kuna kama pande hivi, upande mmoja dhidi ya upande mwingine. Wewe unaamini katika timu, katika pande hizi?
Binafsi timu ni kitu ambacho hakikwepeki katika siasa. Lakini mimi ni mtu ambaye siamini katika timu. Na pengine niseme kitu ambacho kilifanya ni ukose udiwani wa Rwamishenye pia ni kutokuwa katika timu. Yaani
Haukuwa na pa kukanyaga.
mjumbe alikuwa anakuja ananiuliza, hivi unaona kwenye ubunge twende na nani? Mimi jibu langu ilikuwa ni moja. Wewe angalia mtu ambaye atakufaa, ambaye sera zake na kwa namna alivyojieleza kwako una uwezo wa kumkopesha imani ili kesho na kesho kutwa ukamdai utekelezaji wa kile alichokuja nacho.
Anakufaa. Kwa nakupata vizuri.
Si kama umenielewa vizuri. Mimi nilikuwa nikizungumzia yale ambayo ningetamani mimi yafanyike kwenye kata ya Rwamishenye. Nilikuwa nikitoa dira yangu na mtazamo wangu ambao nilitamani Rwamishenye iwe kipindi nagombea. Sijui kama umenielewa vizuri.
Yeah, nakupata.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa namwambia na mjenga mpiga kura au mjumbe kwamba wewe sikiliza mtu anataka kukufanyia nini, anataka kuzungumza nini. Je, ni mtu ambaye kesho na kesho kutwa utamfuata, bwana fulani nilikupigia kura, uliahidi 1 2 3 hujatekeleza, kwa nini? Hizi issue za timu zina changamoto moja. Changamoto kubwa ni kwamba mtu ana uwezo wa kukupangia kitu gani. Fanya wewe ufanye kitu ambacho haupendi kwa sababu wao ndo wanahisi wana mamlaka na nguvu kwako.
Wanadhani wamekuweka kwenye nafasi.
Wanadhani wao wamekuwa kwenye nafasi, na kitu ambacho mimi sipendi brother ni kutawaliwa kiakili. Ni kitu ambacho huwezi kutoboa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema tusiwakwamishe viongozi walioko madarakani. Sisi tuwe sehemu ya kuwaunga mkono na kuhakikisha wanakamilisha matakwa ya wananchi kwenye jamii ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tulienda tukinadi sera, tutawafanyia hiki, tutawafanyia hiki.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi nikimkwamisha leo, nitolee mfano pengine Mtasingwa ndo mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Mimi nikimkwamisha Mtasingwa na kwa sijamkwamisha yeye, nimekwamisha chama changu
Yeah. Na wananchi pia.
kutimiza kile kilichoahidi kwa wananchi.
Oh, yeah.
Si kama umenielewa vizuri.
Nakupata.
Kwa hiyo pointi ya msingi ni kwamba tuwape ushirikiano, tuwapambanie na tuhakikishe chama kinatimiza yale kiliyoyanadi kwa wananchi wake.
Tupe kisa. Najua kwa aina ya siasa za Afrika hivi vitu havikosi, hasa nyakati za uchaguzi. Utupe kisa kidogo kwa kifupi ambacho kimewahi kuhatarisha, unaona kabisa hii ilikuwa inahatarisha uhai wangu, hususan kwenye nyakati, kwenye harakati zako hizi za kisiasa, kama iliwahi kukutokea. Yaani
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
tupe tu ambacho hii ilikuwa hatari.
Mambo ni mengi. Kwanza katika hili mimi nizungumze kitu kimoja. Kuna mtu mmoja ambaye amenijengea kitu ambacho hakiwezi kusahaulika katika moyo wangu. Deni kubwa ambalo haliwezi kusahaulika kwenye moyo wangu, na nimtaje, anaitwa David Dominic alimaarufu Kaniki. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa National Housing. Ni mtu aliyekubali kunisapoti mimi kwa moyo wa dhati, lakini na kupambana na mimi kupambania kile nilichokiamini mimi, na sikumpa hata senti moja. Ni watu wachache sana brother. Yaani mpaka wengine, kuna watu wanabadilika, kuna watu wanageuka, kuna watu wakipewa fedha wanageuka, lakini ni mtu ambaye amesimama na mimi mpaka mwisho. Kwa hiyo ni mshukuru. Lakini kitu pekee ambacho siwezi kusahau ilikuwa ni usiku wa kuamkia kupiga kura
Mwaka jana hiyo.
mwaka jana.
Ni mambo mengi sana ambayo nimekutana nayo sana, ambayo mengine huwezi kuzungumza, lakini moja ya kitu ambacho kiliniogopesha sana na pengine niseme ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kwenye mchakato ule wa kuamkia kutafuta kura, nilikuwa na vijana wangu, tunatafuta kura kwa wajumbe, tunaomba kura, tunafanya nini. Nikabaki mimi na David Dominic Kaniki. Usiku tunaenda, kuna watu tulikutana nao na hawa watu sijui walikuwa na dhamira gani, walikuwa na malengo gani, lakini brother walitukimbiza kiasi ambacho siwezi kusahau. Na namshukuru Mungu, mimi nilikuwa na mbio kuliko Kaniki ambaye ni mwenyekiti, lakini mimi nilikuwa nikimsubiria tupite hapa, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Lakini na kitu kingine nilikuwa nikipewa taarifa na wapangaji wenzangu pale nilipokuwa napanga kwamba bwana, hapa kuna watu wanalala getini wakikusubiria, yani watu hawakatiki kwenye haya mazingira. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi nimepitia mchakato mgumu sana sana kama kijana, kwa sababu sikuwa na experience, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sikuwa na fan base kubwa, sikuwa na fedha kubwa, rasilimali fedha, lakini niliamini kupitia maono yangu na namshukuru Mungu nilipata kura 61 ambazo watu 61 wana watu nyuma yao wengi sana. Kwa hiyo I'm feel proud kwamba nilijaribu, lakini watu 61 wakaniamini. Na ukiangalia rinki ya kura ambazo mimi nilizidiwa na mpinzani wangu haikuwa kubwa sana. So yeye alipata kura 101 nadhani, kama sio 102, mimi 61. Kwa hiyo unaona namna gani tulitry to our level best. Tulipambana kuhakikisha tunapambania kile tulichokiamini, lakini mwisho wa siku niseme siasa ni nzuri, lakini watu walioko katika siasa wanaichukuliaje? Hilo ndo jambo la msingi la kutafakari. Yawezekana sisi, mfano mimi nina marafiki zangu wengi sana ambao ni wa vyama vingine, vyama vya upinzani ni marafiki zangu, lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba kuwa CCM inabidi usizungumze na mtu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna watu wanaamini ukiwa CCM usizungumze na mtu wa ACT Wazalendo. Brother, mimi kwangu hii haipo, kwa sababu naamini kuna kitu kipya nitakipata kwa huyu mtu. Mfano mimi pale Rwamishenye kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Evody, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Kagera. Rafiki yangu sana, na mara nyingi nakaa naye tunapiga story, tunaazimana magari, anachukua gari langu, anachukua gari lake. Kwa sababu wote I believe kuna kitu kilimfanya huyu Evody asijiunge na CCM akajiunga na ACT Wazalendo. Kwa hiyo nikikaa naye kuna experience nitaipata, lakini nitapata muda wa kumconvince, bwana, acheni kudanganya wananchi bwana, hili liko hivi, hili liko hivi, liko hivi. Kwa hiyo naamini kuzungumza na wapinzani kuna kitu cha ziada nakipata kutoka kwao. Kuna mzee wangu mzee Dismas pale, huwa anapiga naye story sana sana, alikuwa Chadema na ni diwani mstaafu wa kata ya Rwamishenye kupitia upinzani. Ni mtu ambaye tukikaa tukazungumza, unaona kweli hii ni point ya msingi, ana uwezo wa kukujenga kisiasa. Kwa hiyo mimi kama nawashauri vijana wa Chama cha Mapinduzi na shauri watu wanaotamani kuwa viongozi, tusiwaone wapinzani wetu kama maadui, bali tuwaone kama ni sehemu ya kujifunza mambo kutoka kwao, pia na wao wajifunze mambo kutoka kwetu.
Ni vitu gani sasa ambavyo ni unajivunia ambavyo vimetokana na utekelezaji pengine wa ilani ya chama chako, Chama cha Mapinduzi, ambavyo unaviona sasa vinafanyika katika kata yako ya Rwamishenye ambavyo unaweza ukavisema?
Ndani ya kata ya Rwamishenye utekelezaji wa ilani na hili nimpongeze sana Juma Swedi Kagasheki, diwani wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Rwamishenye, lakini pia nimpongeze Engineer Johnston Mtasingwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, bila kusahau viongozi wote, kwa sababu what I believe, maendeleo ni mchakato, na huu mchakato haufanywi na mtu mmoja. Haufanywi na mtu mmoja, ni process ya muda mrefu. Kwa hiyo hawa watu wakishirikiana kwa pamoja wana uwezo wa kutengeneza jambo ambalo linakuwa ni zuri zaidi. Na ndani ya kata ya Rwamishenye kwa kweli utekelezaji wa ilani umekuwa ni mkubwa sana, ambaye mtu yoyote anayeishi ndani ya kata ya Rwamishenye atakuwa mashahidi kwa hiki ninachoenda kukisema. Tumepata ofisi za TARURA zinajengwa ndani ya kata ya Rwamishenye na ni orofa 3 nadhani.
Kama sijakosea orofa 3 kwenye ofisi ya serikali za mitaa, kwenye ofisi ya kata ya Rwamishenye, kwa juu yake kidogo hapa kuna jengo linajengwa la orofa 3 ambayo ni ofisi za TARURA. Ambapo ni kwa mara ya kwanza ndani ya Rwamishenye hatujawahi kupata kitu kama hicho. Lakini tumepata barabara nzuri za mitaa zinazopitika. Ukiangalia njia kama hapa, ukifika Rwamishenye hapa sokoni, kuna barabara hii inayopanda kuelekea kwenye shule ya sekondari Rwamishenye imetengenezwa kwa kiwango cha lami. Ukiteremka chini hapa White Lodge, White Lodge hapa maeneo ya White Lodge kama unaelekea, inatengenezwa barabara nzuri ya kisasa inayoenda kuunganisha kati ya Rwamishenye pamoja na Nshambya. Inajengwa maeneo hayo. Lakini pia tumepata halmashauri inahamia Rwamishenye brother. Pale juu kwa Kagambo hapo halmashauri inajengwa pale, ofisi za mkuu wa mkoa zinajengwa pale, na ofisi za mkuu wa mkoa zikiwa pale, maana yake na ikulu ndogo ya rais itakuwa pale.
Ya manispaa.
Kwa hiyo tunaona ni namna gani Rwamishenye inazidi kuwa kata ya kimkakati. Lakini na kwa sasa ukiangalia Rwamishenye na kata nyingine, utakubaliana na mimi kwamba Rwamishenye ni kata pekee yenye population kubwa kuzidi hata Kashai kwa sasa. Lakini Rwamishenye ni kata pekee ambayo ukiangalia ni kata ambayo huduma za kijamii una uwezo wa kuzipata mpaka saa 7 usiku, saa 8 usiku. Kuna baadhi ya maduka yanakuwa yamefunguliwa pale. Kwa hiyo tunaona ni namna gani Rwamishenye inakuwa. Ni namna gani Rwamishenye inazidi kuwa kata ya kibiashara na kata ya kimkakati. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wawekezaji ambao wanatamani kuwekeza kwenye kata yetu. Naamini serikali yetu ni sikivu, lakini viongozi wetu wanafikika. Watafute namna ya kuwekeza ndani ya kata ya Rwamishenye, kwa sababu kata ya Rwamishenye inazidi kupendeza na kuwa nzuri zaidi. Na haya yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Rwamishenye.
Mwaka kesho 2027, kwa mujibu wa utaratibu wa chama chenu, tunafahamu ni mwaka wa uchaguzi. Pengine wewe njia yako ni ipi kuelekea uchaguzi wa mwaka kesho, mwaka 2027? Watu ambao wanakutazama imani kama mtu ambaye wanatamani siku moja wategemee kuona kwenye nafasi gani pengine? Tuibie kidogo.
Kwanza niseme hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara na watu wengi. Lakini mimi mpaka sasa nazungumza ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Rwamishenye. Kwa hiyo bado nina deni kubwa na adhma kubwa ya kuwatumikia vijana ambao waliniamini na kunichagua kwa kura nyingi za kishindo. Lakini kila mwanasiasa ana matamanio ya kufika juu zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema ni katika nafasi gani, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kibali na afya. Akitupa hivi vitu viwili tukafika huko, tunaweza tukaangalia, kwa sababu what I believe ni kwamba haya mambo yote yanategemeana. Kwanza, nafasi uliopewa umeitumikiaje? Watu ambao unataka kuwaomba ridhaa wako vipi na wewe? Kwa hiyo siwezi nikaruka kusema nataka niwe fulani wakati hata hiki nilichonacho pengine bado sija fulfill matazamio na matarajio ya vijana ninaowaongoza. Kwa sababu mimi naweza nikasema yawezekana hata huo mwaka nisiwe kiongozi. Yawezekana. Tukakaa, tukashauriana, tukapima, tukaangalia, tukaona sasa bana usigombee nafasi yoyote. Na ni ikawa hivyo. Lakini tukapima, tukaangalia, tukaona uwezekano upo, tukasonga mbele zaidi. Au tukabaki katika hii nafasi ambayo tuko nayo, kwa sababu yawezekana yale tuliyotarajia kuyafanya bado hatujayafanya kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo tukaendelea kupambania hii nafasi, kama Mungu akijalia tukaipata, basi tukaendelea kufulfill kile ambacho tunatamani pengine tukifulfill kwa wakati wake.
Kwa hiyo yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Kwa wanaojipanga pia kuchukua nafasi wajiandae kwa lolote kutoka kwako.
Ni mipango. Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi si lolote, si chochote, lakini tuseme tu biidhnillah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tukifika huko yeye atatuongoza kitu gani sisi tukifanye.
Siasa sasa hivi ni kama siasa ya nchi yetu ni kama inajaribu kuvaa vazi jingine kutokana na mazingira ya kisiasa ambayo yamekuwepo kwa siku kadhaa hapa nyuma. Kuna michakato ambayo inaendelea ambayo pengine inaweza ikabadilisha taswira ya aina ya siasa ambayo tunaifanya katika nchi yetu. Kuelekea pengine 2030, kwa sababu tumesha kuona umefanya jaribio la kwanza mwaka jana kwenye uchaguzi mkuu. Kwa vyovyote vile kama ulivyosema kwamba Ukishaingia kwenye siasa unatamani nafasi kubwa zaidi ya kuwatumikia wananchi kwa ukubwa zaidi. 2030 bado una nia hiyo hiyo? Na kama una nia hiyo hiyo, kwa aina ya siasa ambayo tunaona inajaribu kujigeuza, wewe ni silaha gani kubwa ambayo unafikiri utakwenda nayo?
Kwanza niseme kwamba haya yote ni kudra na kadari za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi siwezi kujiamlia kwamba nitakuwepo 2030, hapana, kwa sababu pumzi sio ya kwangu hii bwana, hii pumzi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikasema kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu kibali na uzima pamoja na afya, vitu vitatu. Lakini kama Mwenyezi Mungu akitufikisha 2030 kwa kudra zake na kadari zake, yawezekana nikawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwania nafasi ya udiwani tena ndani ya kata ya Rwamishenye. Kwa sababu nimeshaonyesha nia, watu walikuwa wanijui, sasa wamenijua, wameona nia yangu, wamenipima kwa uwezo wao, kwa namna walivyonipima, na kila mmoja ameniweka katika sehemu ambayo yeye ameona inafaa kuwekwa. Lakini silaha kubwa mimi, yawezekana asiwe mimi brother, yani sio mpaka niwe mimi diwani, lakini natamani kiongozi ambaye tutampata au viongozi ambao tunawapata wawe ni viongozi wanaofikika katika jamii. Wawe ni viongozi ambao wanakubali kushiriki na jamii katika maamuzi. Yaani mimi na sijui kama unanielewa au unanipata. Yaani tunahitaji kiongozi ambaye kwanza atakuwa ni mbunifu. Pili ni kiongozi ambaye anashiriki na wananchi katika maamuzi. Yaani hutumii maamuzi yako katika kufanya vitu. Unatumia maamuzi ya watu waliokupa dhamana katika kufanya vitu. Yaani leo unaletwa mradi, ndio umekuja, lakini tushirikishe sisi kama wananchi, bwana kuna mradi huu unajengwa, faida zake ni hivi, gharama yake ni kiasi fulani. Kama kuna watu wana uwezo wa kuchimba mitaro wakachimbe mitaro pale. Kama kuna watu wana uwezo wa kubeba koleo na kokoto wakamwage zege pale. Kama kuna watu ambao pengine wanahisi wana uwezo wa kuboresha lile wazo ili liwe zuri zaidi, waboreshe. Kwa hiyo kwanza tunahitaji kiongozi wa design hiyo ambaye anafikika, lakini ambaye anashauriana na watu ambao anawaongoza. Lakini kitu cha pili ambacho mara nyingi natamani, nimezungumzia swala la ubunifu, ni kwamba tunahitaji kiongozi ambaye, nina rafiki yangu pale Rwamishenye anaitwa Jaja. Ni mtu ambaye siku moja aliwahi kuniambia, Imani, kiongozi ni mtu ambaye ana shingo ndefu kuliko watu wengine, lakini mwenye macho yanayoona mbali zaidi kuliko wengine. Maana yake ni nini? Tunahitaji kiongozi ambaye leo akikaa Rwamishenye akaona population ya vijana inavyozidi kuwa kubwa, awe mbunifu, yani awe na uwezo wa kuzungumza na mfano, kuna kitu huwa mimi najiuliza mara nyingi. Rwamishenye tuna vitu lakini sisi hatunufaiki navyo. Leo hii Rwamishenye tuna SIDO ya mkoa brother. Sio kama unajua. SIDO ya mkoa iko wapi? Rwamishenye. Je, ni vijana wangapi wamenufaika na SIDO ile kuwa pale? Sasa natamani tupate kiongozi ambaye ni mbunifu, leo aite vijana kwenye kata ya Rwamishenye, atangaze, jamani, kesho tutakuwa tuna darasa la mafunzo ndani ya kata yetu ya Rwamishenye. SIDO waje pale watufundishe namna ya kutengeneza sabuni. Yawezekana kwenye vijana 100 ambao watakuwa pale, vijana 10 wakajifunza, wakaelewa namna gani ya kutengeneza sabuni na wakarudi mtaani wakawa wanauza sabuni wanajipatia fedha. Lakini hebu tuende mbali zaidi tuangalie, tuna sheli pale inaitwa Energy, kitu kama hicho. Iko pale inaitwa Bravo, iko Rwamishenye. Je, ni vijana wangapi wa kata ya Rwamishenye ambao wamepata ajira katika sheli ile? Ni kweli mmiliki ndiye anapanga nani awe mwajiriwa kwenye eneo lake, lakini mimi kama kiongozi nina namna nzuri ya kuzungumza na mmiliki, wala wakanipa vijana wawili wakapata ajira kwenye sheli inayopatikana ndani ya kata ya Rwamishenye. Tuna kiwanda pale cha Mzee Simeo cha mikate brother. Leo ukienda pale ukikuta vijana wa Rwamishenye ni mmoja au wawili. For sure haya ninayozungumza mimi nimefanya analysis. Sasa tunahitaji tupate kiongozi ambaye ana uwezo wa kuzungumza na wale watu investors walio invest kwenye kata yetu. Lakini vijana wawe sehemu ya kunufaika, sio vijana peke yao, wananchi wawe sehemu ya kunufaika na vile vitu vinavyopatikana ndani ya kata ya nini ya Rwamishenye. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi ambaye atakuwa mbunifu, ajue kwamba sasa wigo wa vijana umekuwa ni mkubwa sana, vijana pengine hawana elimu, tufanyeje? Tutumie watu kama SIDO watoe elimu. Lakini tuna vitu vinavyopatikana ndani ya Rwamishenye watu hawanufaiki navyo, pengine tuwe kiongozi ambaye ana uwezo wa kuzungumza na wale investors, akachukua vijana akawaweka pale, wakajikwamua kiuchumi. Yani tunahitaji mtu mwenye vitu vya design hiyo. Lakini nizungumze swala moja hapa ambalo ni la msingi sana. Mfano leo hii Rwamishenye Tunalia na watu wanaouzia ndizi barabarani pale. Ukipita jioni utakuta wakina mama wengi sana wamejipanga pale Rwamishenye wanauza ndizi pale, kitu ambacho ni very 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 risky. Gari ikiwa inatoka kwa Kagambo kule imekatika breki, inaweza ikaondoka na mamia ya watu pale, si ndio? Lakini barabara haina macho. Chochote kinaweza kikatokea. Kwa nini tusiwaze kama Rwamishenye kutafuta open space tukaitengeneza kama soko la ndizi la Rwamishenye? Hakuna sehemu yoyote iliyokuwa kiuchumi kwa kuwa na sehemu moja. Hata Dar es Salaam ya sasa haikuanza kama ilivyo, brother.
Yeah, sure.
Yani tutengeneze soko zuri la ndizi la kisasa. Watu wawe wanatoka National Housing, wanatoka Kamizirente, wanatoka wapi, wanaenda pale Rwamishenye kwenye soko la ndizi, wananunua ndizi. Sehemu ambayo ni nzuri, ambayo wauza ndizi wote tutawakusanya kwenye eneo moja.
Pale.
Na hapo tutakuwa tumetengeneza vitu kama viwili au vitatu. Kwanza, sasa hivi kuna magari yanashusha ndizi pale saa 8 usiku mpaka saa 9. Je, ni kweli serikali inaingiza mapato ya ushuru pale? Hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo tukishatengeneza eneo zuri, eneo free space pale Rwamishenye bado maeneo yapo. Tuna uwezo wa kutengeneza soko la ndizi, tukatengeneza namna nzuri ambayo tukatafuta poste za halmashauri tukaziweka pale, maliwato zikawekwa pale. Kwa hiyo mtu akihitaji huduma ya maliwato atatoa fedha, tutaingiza fedha, sio kama unanipata. Lakini mtu akihitaji, akileta magari pale kushusha ndizi na nini, serikali itaingiza nini? Fedha. Lakini tutakuwa tumepanua kata yetu kwa staili hiyo, kwa sababu mtu anajua nikihitaji ndizi naenda soko la ndizi, nikihitaji nyanya nitaenda kwenye soko la nyanya pamoja na mazagazaga mengine. Hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi mwenye fikra za design hiyo ili tuweze kufikia matarajio na matakwa ya wananchi huko tunakoelekea.
Vijana wanasema wenye D mbili nafikiri wanaweza kuwa wameelewa. Kwa hiyo mimi nimeuliza silaha kubwa ambayo anakwenda nayo 2030 kama akiamua kurudi kwenye kinyang'anyiro, na amezungumza mambo mengi. Kwa hiyo yote aliyoyataja hapa sisi tunaassume ni ya kwake. Kwa hiyo ni wewe kupima tu. Na nikupongeze sana kwa maana hizo sifa zote ulizozitaja ni sifa zako. Tukiwa tunaelekea kuhitimisha, kuna mambo mawili.
Naam. Ndio.
Cha kwanza ni Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo Mheshimiwa Rais alizindua nyenzo za utekelezaji wiki kadhaa zilizopita chache. Lakini cha pili ni kuanzishwa kwa Wizara ya Vijana.
Vijana.
Sasa tuanzie kwanza kwenye vijana. Kama ungekuwa unakutana na waziri wa vijana, ungemwambia nini? Unaona kwamba uanzishaji wa Wizara ya Vijana umehit kwenye matarajio ya vijana mpaka sasa hivi? We kama mwakilishi wa vijana kwenye UVCCM kwa maana ya katibu, unaona kuanzishwa kwa hiyo wizara mpaka hapa tulipo kumehit kwenye matarajio ya vijana, na kitu gani ambacho ungemwambia waziri kwa niaba ya serikali?
Mimi labda nizungumze swala moja.
So, kwenye maiki.
Ni muumini wa siasa za vitendo, sio maneno. Mimi naweza nikasema kuanzishwa kwa hii wizara imeleta manufaa makubwa kwa vijana, lakini haijafikia matarajio ya vijana. Sio kama hiyo sentensi inaeleweka. Mimi naweza nikasema waziri ni mshauri kitu kimoja waziri wetu, yani awe mtu wa field,
aende mtaani kabisa.
What I mean nikisema awe mtu wa field, yani awe mtu wa kufika katika maeneo husika. Kuna watu wanatengeneza taasisi, wanaomba mikopo ya vijana, ikikaguliwa wanaona kweli ni studio ndio inaonekana, wamiliki ni vijana, watu wachache wanapiga fedha. Fedha haziwafikii wale vijana ambao ni wa chini wanao hustle brother. Kijana anayetengeneza chips leo hawezi kukopa mkopo wa vijana. Kijana anayeuza karanga leo hapati mkopo wa vijana. Lakini hawa ndo watu wengi katika jamii. Hawa ndo watu ambao taifa linawategemea waweze kuwa kizazi kizuri cha kesho na kesho kutwa. Hawa ni watu ambao kwenye jamii tunayoishi ndo tunaoishi nao wakiwa wengi. Kuna maafisa usafirishaji ni wengi brother.
Je, ni kweli hizi fedha zimetengenezewa namna nzuri ya kumfanya afisa usafirishaji akanufaike nayo? Lakini je, ni kweli waziri wa vijana anapofanya ziara kwenye wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali anakutana na vijana halisi waliolionja joto na uchungu wa maisha kwenye sehemu husika? Au anakutana na watu wa maofisini? Sasa hili ni lazima tulizungumze kama viongozi ili tupate taswira halisi ya nchi yetu inaenda wapi, inatoka wapi, lakini pia kumsaidia na kiongozi wetu aliyoko juu. Mimi umeniuliza maswali mengi ukiuliza silaha yangu, lakini mimi brother ni mtu wa field. Mtu akinipigia simu, Imani nina shida na wewe, namwambia nisubiri hapo ulipo nakuja. Hata hilo peke yake mtu analikumbuka. Nilimpigia simu bwana, aliniambia nimfuate alipo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mtu akikwambia unajua mimi ninatamani nifanye biashara 1 2 3 4 5, tusiishie kumpa fedha huyu mtu na kuondoka tukasubiria akiwa anarejesha. Siku asiporejesha ndo tuanze kumuuliza umekwama wapi. Inabidi tuwe na watu ambao watafuatilia ile biashara kuona ukuaji wake halisi. Amepewa milioni 10, ni kweli ameziweka katika kitu alichokiomba? Amepewa milioni 20, ni kweli amenunua vitu alivyoviandika katika andiko lake? Leo hii kuna vijana mtu anapewa milioni 10, 20, anajenga, ananunua gari, lakini kwenye andiko la mradi alisema nina shamba. Kwenye andiko la mradi alisema nina duka, nauza vifaa vya jumla na rejareja. Sasa mwisho wa siku hii fedha itatoka wapi kama sio kuwaingiza tena vijana, kuwafunga bure, kuwaingiza katika mikono ya sheria ambayo mwisho wa siku wataumia, watauza hata kile kidogo walichokuwa nacho. Kwa hiyo nimezungumza mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini moja ni muombe Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka aingie field, apime pale anapokuwa anazungumza na vijana, aone kweli ni vijana halisi ninao wahitaji Dr. Samia aliowalenga. Ni vijana halisi wa mtaani kweli au ni vijana ambao ni wa maofisini? Ni vijana ambao hawana uhitaji. Kijana mwenye uhitaji ukimpa 50,000 anatazama kama sehemu ya kutokea kimaisha. Lakini ambaye hana uhitaji hata ungempa 200,000 anakuambia mimi 200,000 kitu gani? Nimeomba milioni 10 wamenipa 200,000. Kwa sababu hana uhitaji. Si kama umenielewa. Awe mtu wa field lakini apime, je, ni vijana halisi ambao Dr. Samia amewalenga? Kwa hiyo hilo pia liangaliwe. Naweza nikasema imetusaidia kama vijana lakini haijafika matarajio halisi ya vijana tunayoyahitaji katika jamii.
Kuhusu dira ya maendeleo ya taifa ya maendeleo 2050. Wewe sasa hivi unasimama kama kijana. Hapa tunazungumzia miaka 24 inayokuja. Ile dira ina malengo makubwa. Kutaja kwa uchache ni kwamba kama taifa kufikia mwaka 2050 tuwe na uwezo wa kukusanya walau trilioni 1 USD kama pato la taifa. Unazungumza pesa nyingi sana, lakini wastani wa pato la mwananchi mmoja mmoja kwa mwaka uzungumzie dola 7,000 mpaka 12,000. Lakini unazungumzia pia uchumi wa kidijitali. Ukiangalia hali tulionayo hivi sasa, tunawezaje kufika huko kwenye hayo malengo makubwa?
ni Matarajio ya serikali? Mimi niseme tunaweza kufika. Tunaweza kufika na ni jambo linalowezekana. Tunarudi katika jambo lile lile lilozungumza, ubunifu. Tukipata viongozi wenye ubunifu, tutafikia hiyo dira kwa wepesi. Mfano Bukoba mjini leo tunavyoizungumzia, tukizungumza viwanda, kiwanda cha Pepsi kilienda wapi? Kilichokuwa kwenye kata ya Kashai. Kile kiwanda kilikuwa kinaajiri vijana wangapi? Vijana wangapi walikuwa wanajikwamua kiuchumi? Lakini tukiangalia Kagera ni mkoa wa kimkakati brother. Kagera ni mkoa ambao ni kanda ya ziwa. Leo tuna bandari nzuri za kisasa. Tumepakana na Uganda, tumepakana na Kenya. Ili taifa likue lazima liwe na viwanda.
Sahihi.
Kagera tunasifika kwa kulima kahawa. Tuna viwanda vingapi vya kahawa vyenye uwezo wa kuiririzi mpaka ikapatikana kahawa ambayo tunaitumia,
ambayo inaweza kushindana kwenye soko la dunia?
Kwa sasa haya mambo yote lazima tupate viongozi wenye maono. Viongozi ambao wanawaza zaidi kuhusu watu wanaowaongoza. Kwa hiyo Kwa kuwa sisi hapa tumekuwa na ziwa Victoria, tungependelea tupate viwanda vijengwe. Bahati nzuri maeneo bado yapo.
Yeah.
Tupate ajira kwa vijana, lakini tupate vitu ambavyo vitatufikisha katika dira ambayo pengine Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajia nchi iwe katika mfanano upi.
Upi, yeah.
Lakini tuwe na vijana ambao wana uwezo wa kujishughulisha. Unajua, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ninaamini fursa zipo. Isipokuwa hatujapata watu sahihi wa kuzitendea kazi fursa.
Oh, yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, sahihi.
Yawezekana hii lugha ikawa ngumu kwa vijana wasinielewe. Lakini mimi ninayezungumza leo, mimi ninayezungumza hapa, sijawahi kufanya kazi serikalini. Lakini nina maendeleo ambayo nikiyatazama naona kabisa kama kijana inabidi nifikie hapo. Yaani kama kijana kwa umri wangu nilionao inabidi niwe hapo.
Yeah, sahihi.
Kagera hii yote iko very green.
Ni fursa ya kilimo hii.
Kilimo, ufugaji.
Ufugaji, uvuvi.
Si kama unanielewa.
Yes.
Vijana wengi unakuta changamoto kubwa ni uchumi. Yaani ndio mimi nina elimu ya kulima, lakini uchumi wa kununua zile product sina.
Sina.
Sasa serikali itafute namna nzuri au namna bora ya kumpa mtu skills, ikamwezesha sehemu ya kulima, ikampa mbegu, lakini pia impe mtaalamu wa kufuatilia kile anachokifanya, ili kijana kesho na kesho kutwa apate mawazo ambayo, apate mazao ambayo ni mazuri na yana uwezo wa kuleta changamoto katika soko.
Yeah. Yeah, sahi.
Kila kiongozi akisimama katika uongozi wake akasimamia kile, ana uwezo wa kufika. Mfano sasa hivi kwenye mitaa, na hii ni shukuru serikali, tuna watu wanaitwa maendeleo ya jamii.
Afisa maendeleo ya jamii.
Hakuna mtu anatakiwa awe maarufu Tanzania hii kuliko mtu yoyote kama yule mtu.
Afisa maendeleo ya jamii.
Sema ni vile tu mtu sijui ni nini, lakini wale watu inabidi wafanye ziara kwenye makata, watafute vijana.
Yeah.
Pale kwenye kata kuna mtu anaitwa afisa kilimo. Kuna vijana wanalima lima michicha, wanafanya nini? Afisa kilimo adili na wale watu, awakuze, awape elimu. Afisa maendeleo ya jamii awasaidie namna gani ya kupata mikopo.
Yeah.
Unaona kwamba tunaenda, yani kila mmoja akikamilisha majukumu yake katika nafasi yake, tutafikia pale tunapotarajia kufikia.
Oh, yeah. Oh, yeah. Swali moja la mwisho kabisa ambao ningependa ulijibu kwa maneno machache. Wewe ni mtu wa familia, kwa maana ya umeoa na una watoto, sio? Unawezaje kubalansi muda wako kwenye hizi harakati na huku familia na vitu kama hivyo, na kuna ile wimbi la, na kuna ile kwamba hofu labda familia, baba siasa, familia inakuunga mkono?
Mimi niseme familia yangu inaniunga mkono katika hiki ninachokifanya. Kuanzia mke, mwanangu, wazazi, kwa sababu ninachoamini kila mmoja ana hatima yake.
Yeah, sahi.
Yaani unapodondoka duniani papo unakuwa una hatima ambayo Mwenyezi Mungu aliamua wewe kukuleta.
Yeah.
Kwetu sisi watu wa imani. Kwa hiyo ninachoamini siasa ndo hatima yangu mimi.
Yeah. Yeah.
Na ukitaka kufanya jambo inabidi usiangalie disadvantage au ni lina riski kiasi gani, isipokuwa unafanya kwa sababu inabidi uone fursa na unafanya kwa sababu moyo wako unataka kile kitu kifanyike.
Inabidi uone fursa. Oh, yeah. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwamba familia yangu inanisupport, na namna gani na balance muda, niseme mimi naweza nikawa na madhaifu yote, lakini ni baba bora kwa mwanangu na ni mume bora kwa mke wangu.
Kwa mke wako. Wow.
Kwa sababu ninajua wakati gani niwe na familia, natimiza vipi majukumu ya familia, lakini ni wakati gani niwe na muda ambao sasa nitaweza kupambania wananchi, kupambania vijana wenzangu na kupambania kile ninachokiamini katika fikra zangu.
Yeah. Oh, yeah. Hongera sana ise.
Asante sana.
Shukran sana, tulikuwa na wakati mzuri wa kuzungumza haya ambayo tumeyazungumza.
Ndio.
Tunakushukuru sana na tunakukaribisha tena kwenye kiti cha machampion ama champion seat kwa wakati mwingine. Kama utakuwa na jambo, karibu sana.
Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja.
Shukran sana. Nilikuwa na Imani ambaye ni katibu wa UVCCM kata ya Rwamishenyi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa ni mshindi katika taifa letu, na ndio maana tuna kiti cha machampion hapa, machampion seat. Tunatamani kila mmoja katika eneo lake, iwe ni mkulima, iwe ni mpishi, iwe ni mtu wa usafiri, iwe ni mtu wa Video na picha kama Hussein hapo nyuma ya kamera, mtu katika siasa, awe ni mwalimu, awe ni mtaalamu wa afya, kila mmoja kwenye eneo lake awe ni champion, awe na kitu ambacho akisimama wakati fulani akaangalia anajivunia kwamba kuna kitu kimefanyika, na hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo kama una jambo lako unahitaji kuja kushare pamoja na watu wengine huko nje, tunakukaribisha sana kwenye kiti cha machampion. Karibu sana tuweze kuzungumza. Yote ni katika kuijenga Tanzania na jamii ambayo iko imara, hususan kuelekea Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mimi ni Amos Muzee, tukutane wakati mwingine. Bye.